David ama wengine wamenizoea kuniita Honest. Kwa hiyo usishangae huku naitwa Honest David, yote ni majina yangu. Na huko nyuma mimi nimemaliza form 4, sikuweza tena kuendelea na shule. Na nyumbani kwetu ni Arusha. Arusha ndo kwa wazazi. Kwa hiyo Dar es Salaam nimekuja kutafuta. Na Dar es Salaam ilikuwa ni dream ya kuja Dar es Salaam. Kwa sababu wakati namaliza form 4, kitu cha kwanza nilijaza kwenye nani yangu ya kuchagua chuo, nilisema Dar es Salaam. Nikikosa Dar es Salaam niende Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo nitakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hivyo vitu mambo ya shule kuna nini, nikaona kama Dar es Salaam tena kufika itakuwa changamoto. Na baba aliniuliza kama unapenda kuendelea na shule, lakini siku accept tena kuendelea na shule, so nikasema mimi nitabaki kupambana na maisha. Kupambana na maisha, nikakutana na rafiki yangu akaniambia Dar es Salaam bwana, ukifika una uhakika wa kupambana na ukatoboa. Sasa njia ya kwenda Dar es Salaam, mimi nina namba yake, kwa hiyo itabidi nije Dar es Salaam. Kwa hiyo nakuja Dar es Salaam, sikuweza kwenda kwa rafiki yangu kwa sababu mawasiliano ya hapa na pale. Nikafikia kwa shangazi. Kwa shangazi nimekaa kwa muda mrefu kidogo, 2013, 14 na 15. Nimefanya shughuli tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Nimesaidia fundi, nimefanya kazi ya rangi kwa watu ambao hata sasa hizi ukinipa kazi ya rangi pia nina uwezo wa kufanya kwa sababu nimefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo vyote hivyo ambavyo nimeweza kuvifanya ni kutafuta hela ambayo nitarudi nyumbani kwenda kufanya biashara. Kwa sababu pia nilikuwa naamini nikifanya biashara nina uwezo wa kufika mbali. Kwa sababu marafiki zangu wengi walienda form 5 na 6, wengine walienda chuo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama nipo kwenye ushindani kwamba hawa wakimaliza chuo, wengine wakimaliza, mimi nitakuwa kwenye situation gani. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napambana, najua kuna watu nitakuwa nashindana nao. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi masiara ya hela ambayo ilikuwa inapita kwenye mikono yangu. Na Forever nimekuja sasa kukutana nayo kwa Facebook. Nimesha kusanya hela yangu kama 1,300,000 kwa hiyo miaka mitatu ambayo nilikuwa Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nafikiria nirudi nyumbani au vipi, lakini sasa nikirudi kwa ile hela haitoshi kwenda kufanya biashara Arusha. Kwa sababu watu wengi ambao wanafanya biashara Arusha nadhani wanaelewa mfumo mzima wa ufanyaji wa biashara Arusha. Kwa hiyo ni changamoto kidogo. Kwa hiyo naperuzi Facebook nakutana na ujumbe wa Forever. Kama unataka kufanya Forever kwa mtaji mdogo, kama unataka kufanya biashara kwa mtaji mdogo, acha namba yako. Mimi sikuacha namba. Nichukue ile namba nikamcheki dada ambaye ni kiongozi wangu anaitwa Catherine, akanitumia video. Nyewe mmepata muda wa kuja hapa. Mimi alinitumia video. Nikasikiliza ile video, then nikamwambia biashara mimi nimeipenda, lakini changamoto, nikamwambia changamoto ni mtaji. Hapo sasa hizo kwa nawaza nikitoa hii hela yote niweke huko anaponiambia, kwa sababu ananiambia hela kiwango kipindi full iko kama 900,000 na point. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nikitoa hii hela yote isiporudi, kwa ku struggle tena kuitafuta hiyo milioni ilikuwa ni kazi sana. So kwamba huku mtaani unatengeneza hela sometimes, lakini hela unayoipata ni unapata kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni lazima akili yako isetu kwamba hii hela ikipotea itarudi kwa njia gani. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza yule dada mara mbili, hii hela itarudi? Akawa ananiambia itarudi, wewe anza biashara. Sikufanya maamuzi kwa muda ule, nikashirikisha ndugu, jamaa na marafiki, wakasema bana, hiyo biashara kaa nayo mbali. Especially pia mzazi akasema biashara una ndugu zako Dar es Salaam, hawajawahi na maana hawajawahi kusikiliza hiyo biashara ambayo unasema mamilioni. Mimi nimeshamwambia baba, mimi milioni hizo naziona, lakini yeye ananiambia wewe una ndugu, na maana hawazioni hizo hela. Kwa hiyo ilikuwa ni upishani. Kwa hiyo mwisho wa siku nika decide kuanza biashara. Nimeanza biashara, napeleka ule mzigo nyumbani kwa sababu nipo kwa sister, ananiambia ushapigwa bwana, kwa sababu kama unakuja na mzigo hivi utamuuzia nani hapa mtaani? Kwa hiyo nikachukua zile product, kuna wale marafiki zangu wafanya kazi nampelekea, wachukua dawa meno, deodorant na nini, utanipa hii hela ukipata. Yaani nilikuwa nishachukia wale mazingira ya zile product kwamba hizi hela ina maana hela yangu ishapotea kwenye. Kwa hiyo kilichonijenga kurudi kwenye biashara ni training ambazo tulikuwa tunafundishwa ya ana kwa ana. Sasa hivi labda kipindi cha corona training zimekuwa online na nini, lakini tulikuwa tunafanya training za ana kwa ana. Kwa zile training zote zinanijenga kwamba tunauza hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Kwa hiyo nakumbuka training ambayo iliweza kubadilisha akili yangu ni training ya vijana ambayo ilikuwa inafanyika Diamond Plaza. Ile training ilitutengeneza sana, ndo kipindi ambacho vijana wengi wanatumia online. Na mimi nilijifunza kutumia online kwa sababu sikuwa na njia nyingine yoyote ambayo itaweza kunitoa zaidi ya online. Ndugu hawanunui, kwa hiyo lengo ni kutafuta njia nyingine. Na wakati nimeanza biashara nikamwambia sister, mimi nitoke kwa ndugu tu nikapange. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu ya kwanza. Kwa hiyo ile process ya kujifunza ndo kila kitu ikawa kimeisha, hela ulikuwa umesave inaisha, kila yani unarudi upya. Kwa hiyo kuna ile time unakata tamaa, yani unamwambia hichi kitu kweli kinawezekana? Nakumbuka mpaka namuuliza hivi vitu kweli vinawezekana? Anakwambia inawezekana, cha muhimu endelea kujifunza. Miezi kama 6 kwenye business, 7 8, kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 11 ambayo ilikuwa ni 2016 ndo niliweza kufanya mauzo yangu ya kwanza ambayo nakumbuka nitaweza kama 800,000 kwenye mauzo ya product. Kwa hiyo kwa miezi miwili nikaanza kupata hela ambayo 2017 nikaanza maisha yangu ya kujitegemea. Na katika hiyo nani ya process ya kuanza maisha ya kujitegemea, mimi nilikuwa na kitu kimoja. Mimi lazima niandike malengo. Ni lazima nijue kwamba natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hiki. Kwa sababu sometimes hela ina vishawishi vingi sana. Ukishika hapa inakuwa majukumu yanatokea ambayo hukujua hata yalitokea wapi. Kwa hiyo ile nafanya kazi natimiza lengo, nafanya kazi natimiza lengo. So ile 2017 biashara inapanda inashuka, inapanda inashuka, lakini nikaweza kusimama kujitegemea mwenyewe pale ndani. Sasa 2018 ndo nikaanza kuimaster biashara. Na nikaendelea kuuza huku na save na save, sometimes na support nyumbani na vitu kama hivyo.
Na ulikuwa una save shilingi ngapi kila mwezi, David? Kwa sababu najua
Kwa 2018 sikuwa na maximum nani ya kusave, ya kwamba deadline kwamba sasa hivi nataka kusave kiasi hiki. Ila 2019 kuna training nyingine tulifundishwa namna ya kuseti malengo. Nakumbuka na hiyo sheet kwenye begi pale. Ile ilinipa kubadilisha akili yangu kwamba na maana nikiseti malengo ya miaka 5 lazima sasa niwe nafanya kazi kwa kufuata yale malengo, kwamba awamu imetoka hivi inafuata hiki, awamu imetoka hiki anatoka. Kwa hiyo lengo la kwanza ambalo niliweza kuseti ni kununua iPhone yangu ya kwanza ambayo nione itabadilisha biashara yangu, kwa sababu sisi tunafanya business, so itabidi uwekeze kwenye biashara. Kwa ile nikisave, nilisave hela ambayo nilinunua smartphone kipindi hicho milioni 1. Kwanza niliogopa kusema home kwamba nimenunua simu milioni, hawezi kuelewa. Kwa sababu yani unanunuaje simu ya milioni, yani bado hujasimama vizuri. Kwa hiyo lazima uhakikishe. Yani nimeulizwa tu mbona hizi unapiga picha vizuri? Ah, bana mimi nimenunua. Kwa yani kuna ile namna ya kujitetea tu pale fresh. Kwa sababu pia nilikuwa na umri mdogo kipindi hicho, kwa hiyo bado nipo kwenye, hata kama wazazi wapo nyumbani, mimi nilikuwa na mawasiliano ya karibu sana na wazazi, kwa sababu nilikuwa naamini mawasiliano ya wazazi yalikuwa yananisogeza mimi kwenye focus yangu. Kwa hiyo ni vigumu kutoka nje ya focus. Kwa hiyo nilikuwa na share na malengo kabisa na plani 1 2 3.
baadaye ukaanza kusave shilingi ngapi kila mwezi?
2019 ndo nikaanza saving ya shilingi 500,000 kila mwezi, ambapo niliweka lengo la kwanza ni kununua kiwanja changu mwenyewe, ambapo niliplan kwa sababu nyumbani Arusha nitanunulia nyumbani. Kwa hiyo nikanunua kiwanja karibu na nyumbani almost milioni 8, ambayo ilitokana na saving ya product ambazo naziuza kila mwezi. So nilivyomaliza kununua kiwanja nikamwambia bana mzee, mimi mambo ya kiwanja sasa hivi nishamalizana. Sasa hizi mimi na seti lengo la kununua gari. Hilo ndio lengo ambalo nilimwambia bana mimi kwa 2020, 2021 nikiwa narudi nyumbani mimi lazima nirudi na usafiri wangu kule Arusha.
Kule Moshi eh?
Kwa baba akawa amesema haina shida, kapambane. 2021 ndio hiyo hapo imekuja. So nikaja Januari nikaendelea za mfumo wa kuendelea kusave. Tulivyoingia January, February, sometimes huku mtaani kuna unajua ukishatoka nje ya washikaji wa Forever, kuna washikaji wapo huku nje. Wale washikaji sasa Ukiwapa nafasi kubwa, wana uwezo wa kukutoa kwenye focus. Kwa hiyo ilifika hatua sasa kuifikiria mwezi wa kwanza, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukikutana na mtu Saidi ananipigia, mbona sikuoni saizi uko kwenye 5cc? Namwambia kwa sababu mimi simisigi 5cc. Namwambia bana, biashara ngumu. Alafu nilikuwa naijibu tu ile simple simple, mbona una uwezo mkubwa sana. Nikarudi kwenye business. Nakumbuka kwenye meeting walikaa kiongozi Dama, kiongozi Pauline, Saidi pale. Ile meeting na hisi pia ilibadilisha kichwa changu na kujifikiria zaidi na kuweza kurudi kwenye malengo yangu kwamba okay, natakiwa kurudi December na lazima nisha promise narudi nyumbani huku naendesha gari langu. So nikarudi kwenye game ya kusave hela. Huko pia nilikuwa na hela zingine ambazo nilikuwa nazisave za 2019 ambayo ilibaki kwenye kiwanja, na nikajipa target kwamba before birthday yangu mimi nimetimiza hilo lengo. Leo ni birthday yangu.
Wow.
Na
Sio unatuambieje? Eh? Tuambieje? Maana birthday ni lini, David?
birthday yangu nilitimiza leo 27 na ndo gari ambalo nimenunua Subaru Impreza ndio ya kwangu. Na ndo lengo ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa. Unajua inafika hatua usiku na ushalala saa 6 usiku afu saa 8 usingizi unakata. Yaani lazima uview, yani the way tumeenda na Leader Saidi kuangalia akarekodi hivyo, naamka usiku naangalia ile video. Hivi nitaendesha kweli gari kabla ya birthday? Kwa hiyo yani kile lengo lilikuwa lisha click hapo. Na nilivyoona ili lengo niweze kuchochea, nikaendelea kusoma, nani kujifunza kuendesha gari. Kwa sababu nilivyojifunza tu ndo lengo lile lilianza kuchochewa kichwani. Yaani mwana akikupa gari sogeza hapa hadi pale, unatamani hiyo lingekuwa la kwako usogeze zaidi. Kwani nakumbuka pia kabla ya kutimiza hilo lengo, Dama alinipa benzi yake niitoe Mikocheni kuipeleka Millennium Tower. Nani Tanzania Park pale. Lakini nimekaa kwenye ile Benz, Saidi anakumbuka na nani gia pale. Anambia Saidi, mbona gia hii haisogei? Kumbe sikukanyaga brake niweze kutoa gia. Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza, nisikilize Benz mpaka na paki. Nikasema hii ya kwangu lazima ije. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimeweza kutimiza hilo lengo. Na Forever pia imenipa vitu vingine, marafiki ambao nipo nao, ni marafiki ambao wamebadilisha akili yangu sana. Yaani by time ukifikiria, mimi nimemaliza form 4 huko afu kuna mtu nakaa naye hapa amemaliza chuo na nini. Kwa hiyo kiniambiaga mambo ya shule tena kurudi inakuwaga changamoto, kwa sababu naona kuna watu ambao wamemaliza shule afu nipo nao, yani nikikwama changamoto yote mambo yanayohusu ya wewe kuna hii hapa wewe. Kwa hiyo naona ni vitu ambavyo tuna sitegemei mimi kama narudi shule cha kwanza. Mimi ni mbele kwa mbele na ndio kwanza kumekucha. Na kingine ambacho Forever imeweza kunipa ni kugusa maisha marafiki zangu, kugusa maisha ya wadogo zangu sometimes ambao wanasoma shule, na nimekuwa labda ndio kioo. Mimi mtoto wa kwanza nyumbani, kwa hiyo wadogo zangu wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo sitegemei kama pia nitavuruga sehemu. Kwa hiyo maana nitegemee tu kuonyesha kuwa kioo cha familia kama nilivyo mtoto wa kwanza.
Yeah.
Na ile kusafiri kwenda Rwanda, nimeenda Mombasa, ile pia imenisogeza karibu zaidi na kuweza kuona ukubwa wa biashara. Na the day unaseti malengo, kitu cha kwanza ni lazima umshirikishe Mungu, kwa sababu vikwazo ni vingi sana, majaribu ni mengi sana, yaani vishawishi vinaweza vikatoka vya hapa na pale vya kuhakikisha unatoka kwenye focus. Sisi kwenye dini yetu tunamwamini Mungu cha kwanza, na cha pili kurudi kwa Mungu, kumshukuru kwamba nashukuru kwa lengo hili nimeweza kutimiza, niguse niweze kutimiza lingine. The way ukitimiza unazidi kubarikiwa zaidi na zaidi.
Thank you so much, David. Na unawashauri nini vijana? Kitu cha mwisho, one I mean a half a minute. Unawashauri nini vijana?
Mimi nachoshauri vijana turudi kwenye malengo yetu, turudi kwenye lile lengo la kwanza ambalo uliseti wakati unaanza biashara. Lile lengo litakurudisha zaidi kwenye focus yako. Na ukishaanza kurudi kwenye lengo, rudi kwenye biashara. Ukisharudi kwenye biashara, Jua kabisa hili lengo linamalizwa na hela ambayo naweza kuipata kwenye biashara. Usitolewe focus na watu wengine, na kama unaamini kwamba mimi naenda kutimiza lengo hili, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kupinga, na wewe ndio una nguvu zaidi ya kusema hili lengo na uwezo wa kutimiza. Na the way ukiwa na ile nguvu ya kusema ile lengo natatimiza, hata ufanyaji wa kazi unakuwa ni mkubwa zaidi. Yaani mtu anaweza kwambia hichi kitu kigumu, lakini huwezi kuona kama kigumu kwa sababu wewe ndio una feel, yani hichi kitu na the way nikienda kukaa pale inakuwaje, the way nikienda kufanya hivi inakuwaje. Kwa hiyo tuthubutu na tuweze kupambana zaidi kuweza kutimiza malengo yetu. Kuna furaha sana ya kutimiza lengo lako ambalo ulikuwa unalisubiria kwa muda mrefu. Ya, kwa hiyo ndio kitu ambacho nitaasa vijana.